Waziri Matiang'i alizuru shule za msingi za NYS Yatta na ambapo alikutana na wanafunzi na kuwatakia motisha mtihani unapoanza leo. Ikiwa ni siku ya kwanza kwa wanafunzi wa darasa la nane kuanza mtihani wao hii leo asubuhi, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aliongoza shughuli hii katika shule ya msingi ya Huduma Yatta.
Good. Good morning.
Good morning, sir.
We are supposed to be opening the exam now at 8 o'clock, so I don't want to take you in 1 minute more. I just came here with all, wish you all the best.
Thank you.
Exams, you look very nice and ready for this. And I also brought regards and greetings from His Excellency the President. Our President says you are the most important people in our country, and that's why we are paying attention to you. And I believe that you are going to do very well, and you will succeed, isn't it?
Yes.
Zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 wanaokalia mtihani huo ikilinganishwa na mwaka 2020 ambapo wanafunzi milioni 1.1 waliokalia mtihani huo, ikiwa ni ongezeko la asilimia 2.4. Mawaziri kadhaa wameongoza shughuli hii katika sehemu tofauti nchini. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akiongoza shughuli za ufunguzi wa mtihani katika kaunti ya Kakamega.
The point is this, the exam integrity has been tops from 2016. Why do you want to take it down to where it used to be before? And the window is just the 1 hour for the first paper when we release it, and then the 2.5 hours it has to the second paper. Is that not very interesting? So we are going to sit down on the table and decide whether perhaps it is better to give the second paper the second time so that teachers come back to pick it.
Joy Mucheru wa ICT akiwa katika kaunti ya Kajiado, huku wasimamizi wa KNEC wakiongoza katika kaunti ya Nyeri na sehemu zingine nchini. Aidha, Wizara ya Elimu imeweka mikakati kabambe ya kuzuia wizi wa mitihani, ikiwemo kuweka wazi mfumo wanaobebea vifaa vya mtihani wanafunzi, kuweka vikosi vya usalama katika maeneo yanayotajwa kuathirika na ukosefu wa usalama kama vile Baringo.
So far, including in areas where we have security operations going on, we've made sufficient provisions to ensure that our children and the teachers who administer the exams are secure and they are safe as they do that.
Brian Nzioki, Undugu TV.